Naam, kwingineko katika kaunti ya Busia ni kwamba mwenyekiti wa muungano wa watu wanaoishi na ulemavu Ronald Obiero amewasuta vikali maafisa waliosimamia zoezi la kusajili makurutu wa kujiunga na shirika la wanyamapori nchini KWS kwa kupuuza walemavu katika kaunti hiyo. Robert Malala na taarifa zaidi.
Akiongea na waandishi wa habari mjini Busia, Obiero amedai kuwa zoezi hilo ambalo lilifanyika hivi majuzi katika uwanja wa michezo wa Busia halikufanyika kwa njia ya uwazi kwa kuwa hamna mlemavu anayetambulika na muungano huo alichukuliwa. Badala yake wakachukua mtu ambaye wanashuku sio mwenyeji wa Busia.
Alienda na certificate ya form 4 na pia alifanya ana course ya typist ambao anajua ku type, na akaenda na hizo documents zote, na wakasema kweli ana vitu ambavyo vinahitajika, so wakamwambia ngoje kidogo. Baadaye tena akatolewa katika laini, lakini hawakutoa reason ya kwamba ni kwa nini wamekataa kumchukua. Baadaye wakakuja wakasema ya kwamba wamechukua mtu ambao ni mlemavu mmoja. Tunataka tujue huyu mlemavu alitoka wapi na ni nani alimlete, hiyo tujue, kwa sababu mimi kama chairman niliulizwa nikatoa mtu, na tena huyo mtu alikuwa anaitwa Grace Ongaria.
Vilevile mwenyekiti huyo anaelezea kuwa ni kinaya kikubwa kwa shirika hilo kutoa nafasi ya mlemavu mmoja pekee, ili hali kaunti ya Busia ina maeneo bunge 7, na badala yake anapendekeza kuwa ni vyema kwa idadi hiyo kuongezwa.
So tunataka kama wanafuata ukweli na wanauliza kiongozi wa watu hao, na kweli amewapatia mtu, na huyu mtu mwingine ambaye alitoka kwa back door alitokea wapi? Kama
Zoezi hilo lilifanyika Jumanne iliyopita, huku jumla ya watu 86 wakichukuliwa, ikiwemo wanaume 60, wanawake 25 na mlemavu mmoja. Akizungumza muda mfupi tu baada ya zoezi hilo, msimamizi wa shughuli hiyo Jacob Mwanzala alisema kuwa zoezi hilo lilifanyika kwa njia ya uwazi na makurutu hao watahudumu kama maafisa wa nyanjani.
I'm the team leader for the selection of the community scouts for Busia County. This is basically a program under the economic stimulus. I want to emphasize that this is not a Kenya Wildlife Service recruitment for rangers exercise. It's purely community scouts. And these are the people we have selected today under the process you've seen clearly by yourselves. We've taken 25 ladies, we've taken 60 men and one person living with disability.
Wakati huo huo, baadhi ya wenyeji wa kaunti ya Busia ambao walikosa fursa kuchukuliwa walielezea kuridhishwa.
The whole exercise, according to me, it has just been fair.
Lakini ukiangalia hapa hamna kitu kama hiyo, imekuwa ya halali halali tena halali kabisa.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, kwingineko.